Naam, bila shaka basi tunapoelekea elekea ukingoni, basi twaelekea kupata kujua mambo vipi katika zile pita pita za kwangu kwa kiduchu tu kabla tuweze kumalizia na mada yetu ya leo. Na katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu tu kwa kiduchu tu niangazie maeneo haya. Naam, nikafika eneo la kule yajulikana kama ni Rombo. Rombo iko kule Taita Taveta. Taita Taveta, watu wa Taita Taveta mpo? Kule Rombo kuna jamaa mmoja alimlaani kakake mdogo ama ndugu yake mdogo kwa kumchota na kumwacha akiwa amebaki hivyo. Kumchota kivipi? Huyu jamaa yasemekana kwamba siku ya Kisanga jamaa alipigwa na butwa alipofika nyumbani na kufahamishwa kwamba kaka yake mdogo alikuwa ameshatoa posa tayari kumwoa mke wake ambaye alikuwa anataka kuoa. Kwa hiyo basi jamaa anafurahia, anasema ndugu yangu anataka kuoa, kumbe hajui kwamba ndugu yake alienda na wanasema mwenye nguvu mpishe. Kwa hivyo basi akamnyang'anya yule ambaye alikuwa ni mpenzi wake na akamuoa. Yaani ndugu yako mdogo, na ndio basi anakuja anakunyang'anya mchumba na anaoa. Mpaka jamaa akashindwa, kwani itakuwaje? Alimnyang'anya vipi? Maybe ndugu yake hakujua, sijui. Maana huyu dada alikuwa rafiki wa huyu ndugu, mnaenda kanisani pamoja, alafu akawa ni rafiki wa huyu ndugu na pia rafiki wa huyu ndugu mwingine. Kwa hivyo maybe huyu dada ndugu mdogo hakujua. Maybe, nafikiria tu, sijui. Lakini basi kwa sababu ilifanyika hivyo, na akamwambia hapana, huyu ambaye umepeana posa, huyu ni mimi ndio yafaa nimuoe. Akamwambia hapana, mimi nishapeana posa tayari. Kwa hivyo huyo ndugu akaamua, kwa sababu yeye ni ndugu mkubwa, akaamua kumlaani ndugu yake mdogo. Na ukifika mahali ugundue kwamba yule ambaye unapanga kuoa, si kwamba mmeoana, unapanga kuoa, kumbe ni rafiki wa karibu sana na ndugu yako mkubwa ambaye pia anapanga kumuoa. Je, will you go on and marry that lady or utaachia ndugu yako mkubwa? Tafakari zaidi. Yalifanyika wapi? Kule Rombo, eneo la Taita Taveta. Nikatoka kule basi, niruhusu nimalizie kwa ajili ya muda, nimalizie eneo la kule Kayole hapa Nairobi, hapa Kayole Nairobi, ambapo basi kuna jamaa mzee mmoja kutoka kule Ushago. Ushago kwao ni Western, kule Ingo. Basi alifika mahali akaona maisha ya Ushago. Akaongea na kijana, kijana akamwambia, karibu karibu, kuje kuja mzee tuishi nawe kidogo eneo la Kayole. Mzee huyo alikuwa amechoshwa na maisha kule mashinani, shambani. Na Buda alipofika akidhamiria kukaa kwa juma moja kisha arudi mashambani, jambo ambalo mwanawe na mkewe hawakujua ni kuwa baba yao hakuweza kujizuia kila akimwona. Okay. Ni mzee ambaye ametoka kule Ingo, lakini hana nidhamu ile ya, ni wazee ambao ako na wake watatu kule Ushago na amekuja hapa na ni kama anatafuta namba 4. Mpaka anachungulia kwa jirani. Ai, akasema mzee, tabia gani baba mkwe, tabia gani hii? Ikafika mahali basi, kwa sababu hawezi tulia, hawezi jizuia, ni mzee ambaye ana tabia. Na tafadhali wazee wanaume tujiheshimu, huwa anasema mara nyingi tujiheshimu, kwa sababu ya hiyo tabia yake. Kijana akamwambia fanya hivi baba, hii ujinga wako ndio ufanyie kule Ushago. Wakampatia fare, akamwambia ishia, rudi mashambani kule umezoea. Kabisa. Hatuwezi heshimu umri wetu, hatuwezi jiheshimu. Your guess is as right as mine. Wacha niachie pale kwa sababu ya PG, au sio? Anyway, ni mambo ya kushangaza. Ai, nimeachia pale. Ni kwenye pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, nami VMM, ukipenda Victor Mandala. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, weka comment yako hapa chini, semeza nami. Sijui katika swala hili la Rombo Taita Taveta kule ama swala la Kayole, lipi limekubamba zaidi wasemaji? Maoni yako yepi yaweke pale kwenye mtandao huu. Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Haya, tumalizie kwanza. Naam, tunapozidi pale pamoja mpendwa msikilizaji, muda ndio huo wasonga kweli kweli, wacha tuone wasemaji anapomalizia. Bila sema no?
Halo BHB.
Yes.
Mimi kaka umeita kikinge.
Yes.
Unajua wazee siku hizi bwana bwana. Wanatafuta namba mbona hapo na namba tatu nyumbani. Sasa wanawake atapeleka kwa soko auze.
Ah, tabia mbaya.
Hiyo ndio tabia chwara kabisa, waachane tabia kama hiyo, wazee watu wacheze vijana tutafute wanawake. Asante.
Aya, huyo haendi kwa mada, ni hapo tu anagusia. Kuna mmoja hapa anasema Viki, please ombea my wife, anaumwa sana na jino, anaenda hosi. John wa Kirinyaga. John, natamka uponyaji kwa mkeo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Vile vile pia Baraka Viki, thanks for BHB this morning, we are really blessed. Pastor Nicholas Munyao, Manza Village, Machakos, karibu sana. Baraka Viki, natumai anarudia pale Pastor, naona namba ni same. Okay, barikiwa sana Pastor Nicholas. Alafu yasema kwamba pita pita makubwa hayo. Helen huyu anasema kwenye pita pita hayo ni makubwa bwana, ya mwisho hapa simu. Bila sema no.
Viki, habari ya asubuhi.
Yes. Safi.
Sasa Viki, ati unasema wabunge wamefanya nini?
Yes. Na anasema kwamba kesho itabidi watulize hali.
Mhm.
Yes.
Ingelikuwa ni wale wabunge wa Marembe, ningekubali kitu kama hiyo itafanyika, lakini hawa wetu wa saa hii, wacha wafike huko uone vile watahongwa 3,000 na wanyamaze kama maji mtungini.
Yes. Haya, anasema wahonge 3,000, lakini yule ambaye alisema hivyo si walimuuliza akasema, yule ambaye alidaiwa kwamba alisema hivyo aliulizwa akasema hakusema. Kwa hivyo sijui. Anyway, mpendwa msikilizaji, dakika 27 zimekatika baada ya saa 3. Naona muda hunami kuendelea zaidi. Wana team Facebook, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nanyi, wana team Twitter pale, Mungu azidi kuwatenda wema, na kila mmoja ambaye basi amekuwa pamoja nami, amechangia, ametuma ujumbe wake, amepiga simu, hata kama wakati mwingine haikuingia, usitie shaka. Namuona kama Jacob Othini asema baba bado yupo pale kwenye mtandao wa Facebook, wana team FB Swafi, Mungu azidi kuwatenda wema. Na vile vile pia kunao kama vile huyu anaitwa Ann Nyangala pamoja na Patrick Mutunga, Corneli Makitui Kemboi, asante sana. Vile vile pia kuna Margaret Ngonyo, twashukuru na wote ambao wametuma jumbe zao. Kuna huyu pia anaitwa Baba Junior N Mukenyi, pia kwa pale tunashukuru ujumbe wako ulifika pale kwenye mtandao. Salome Joffrey yuko pale pamoja na Kaklan Mrangiri na wote bila shaka nashukuru jumbe ambao labda sikusoma, usitie shaka. Kesho pia ni siku tutakuwa nasemezana zaidi kwa kila mmoja ambaye amekuwepo. Mungu azidi kutenda wema. Pia wana team YouTube pia tunashukuru sana, Mungu awatende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, na kumbuka basi tutakuwa na wadiana kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Acha tumalizie leo ikiwa ni siku ya Wednesday, naomba tumalizie kwa mtindo wa aina yake tukienda kule Afrika ya Kusini. Kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Itani Madima anasema praise the Lord. Mdogo mdogo tu tumsifu Bwana licha ya yote. Wacha tumsifu Bwana tukijua kwamba kimbilio letu ni kwake tu. Mimi hapa ni VMM, na kumbuka saa 4 kamili utakuwa na mwenzangu Benson Mwanza kwenye kipindi cha Mixed Flavors, alafu baada pale mwendo wa saa 10 kunaye dadangu Caspin Oresi kwenye kipindi cha Mavuno. Jioni kuanzia mida saa 1 utakuwa basi hapa na mzee mwenyewe mchungaji mtumishi wa Mungu Reverend Thenge atakuwepo hapa basi akimalizia siku pale. Tuonane kesho saa 11:30 hadi saa 3:30. Na kumbuka kesho ni siku ya Thursday ambapo itakuwa ni TBT Thursday, Throwback Thursday. Itakuwa ni vitu vya zama, vitu vya nitume mimi Bwana. Nakwambia. Kwa hivyo usikose hapo kesho na vinginevyo vingi tu ambavyo tutakuwa navyo hapo kesho kwenye Hossana Macheo. Mimi hapa VMM nakutakia wakati mwema. Shalom and God bless you. Bila shaka basi nashukuru sana kwako wewe ambaye basi umetune in bado uko pale. Tunapozidi pale kwa pamoja, nashukuru Mungu akutende wema. Na nikukumbushe tu kwamba wapo pamoja nami pale, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, alafu kisha subscribe ukiambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapo kando. Ukisubscribe click notification bell, bila shaka wakati tunapoenda live ama tuki upload chochote unakuwa notified. Na baada pale bila shaka weka comment yako hapa chini, then copy the link hapa juu and share, nipe thumbs up. Thumbs up means like, umelike ujumbe huo na Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi make sure umesubscribe, click the notification bell, weka comment yako pale, copy the link and share, alafu click like, thumbs up, na Mungu akutende wema. VMM, katika masuala haya yote, lipi limekubamba zaidi? Ile la Rombo kule Taita Taveta, ambapo mwanaume mzima apokonywa mchumba na ndugu yake mdogo. Haya, alafu baadaye akaamua kumlaani. Haya, semi kitu. Na vile vile kule Kayole, baba mkwe atoka kule Ushago akija Nairobi, akija mjini Nairobi akaenda Kayole, alafu yaliyotendeka ni kwamba tabia ikamzidi mpaka watoto wake wakamwambia fanya hivi, rudi kule Ushago, kule umezoea kufanya hizo vitu unafanyanga, hapa pataka pataka, rudi kule. Na akona wake hao watatu, kwa hivyo anatafuta namba 4, sijui. Haya ni kwenye Maswala ambayo yanaibuka pale kwenye Pitapita za Kwangu. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za Kwangu. Subscribe, click notification bell, kimbia sign in, sign in account yako, weka comment yako, thumbs up, then copy the link and share. Bye bye. God bless you.